Karibu, lile swala walilipokeaje?
Watu wa karibu as in
Marafiki wako, yaani watu wako wa karibu kabisa ambao uko nao karibu zaidi.
wamelipokea vizuri na wengi wamenipongeza, wamesema ni kitu kizuri. Yeah.
Mpaka sasa hivi Lulu umeshauza nguo ngapi?
Mpaka sasa hivi pengine nimeuza nguo kisogeni kidogo.
Pole.
Nimeuza nguo kwa sababu tumefika namba I think 40 na nimeuza nguo kama yani ambazo hazijauzwa labda zitakuwa 6. Kwa hiyo katika 40 na kutoa nguo 6 kama 30 na zishauzwa.
Okay, sawa. Lakini Lulu, tulikuwa tunakuona kwenye events nyingi na nguo ziko nyingi sana. Hizi nguo ambazo umezichagua ni ambazo unazipenda sana ndo umeziuza, ama zingine tutarajie kwamba siku nyingine pia utaziuza hizo ambazo zimebaki? Sasa kuamini kwamba zote ndo hizi.
Kiukweli zote sio hizi, kwa sababu kuna zingine ambazo hapo nyuma, kwa sababu kama mnaweza kuona kuna nguo yatokea mwaka 2013 wakati nafanya launching yangu ya Foolish Age, yeah? So hapo katikati kuna zingine ambazo kabla sijawahi kufikia hili wazo nilikuwa mtu akija akiniomba ndugu yangu nampa. Kwa hiyo tayari zilikuwa zishapungua. Hizi ndo zilizokuwa zimebaki.
Na nguo zote hizi Lulu ulikuwa umeziweka wapi? Ziko nyumbani ama kuna sehemu umeweka?
Nyumbani.
Kabati yako likoje Lulu?
Ni mpaka mama yangu sasa ananiambia nguo zinakaa huku mpaka zinaharibika, gawa.
Yeah, okay. Kuna wengine pia ambao walianza kusema kwa nini viatu vipi, wengine mawig vipi. Tegemee siku ambayo Lulu atasema okay, mawig yangu yale nauza ama viatu vangu vile inakuwaje?
Asante joto umeme umekatika.
Yeah.
Siwezi nikaahidi kwamba labda ipo siku nitauza kiatu au nitauza mawigi, lakini kutokana na Mungu atakachonijalia nitajaribu kushare na wengine.
Okay, sawa. Na pia ulisema pesa ambayo utaweza kuipata hapa ndio ambayo utaweza kusaidia watoto yatima kama sikosei.
Si kusema watoto yatima, nimesema wahitaji. Muhitaji anaweza asiwe yatima, lakini mtu ambaye hajiwezi kimaisha.
Yeah. Itakuwa sio ngeni kabisa katika macho yako kwa sababu tayari alikuwa amevaa na of course ninaweza kusema kwamba katika masaa ambao wanatunza nguo basi Lulu mmoja wapo, kwa sababu hiyo nguo kiukweli ukiangalia, yani sio hata nisemeje, sio kwamba napendelea au ni aje, lakini najaribu kuongea ule ukweli ambao mimi nauona, lakini hata mtazamaji wa Dizzim Online pia utakuwa umeweza kuhakikisha ama kuamini hiki kitu ambacho ninakwambia. Na nikwambie tu, hii nguo sasa hivi Lulu haiwezi kumkaa hata kwa nini, haiwezi kumkaa hiyo nguo.
Wakati unajua kujikadiria.
Yes, na amemkabidhi mrembo ambaye tunaona kabisa anaendana na hiyo nguo kabisa.
Thank you.
Yes. Wanasema mteja mfalme, na Lulu ndicho ambacho anakifanya. Yaani hata uweje Lulu anahakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho ama anakupa huduma ambayo kila mteja anastahili kupata. Uwe umenunua nguo ya 500,000, uwe umenunua nguo ya 40,000 ama 50,000, lakini huduma itakuwa ile ile sawa. Hadi utapata kama ambavyo anapata mtu mwingine, lakini hata picha self pia unaweza kupata kama ambavyo wanapata watu wengine.
Sisi wakubwa vipi?